Tabora, karibu Toronto.
Huyu ni mchawi kwa sababu anatumiwa na anatumiwa na bibi yake, na kama ingekuwa sio mchawi angekuja kunieleza shida yake, dada, nisaidie, kama tulivyomsilimisha ndio itakiwa aseme ukweli wake. Kwa hiyo huyu ni mchawi na ni adui.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Flora, mkazi wa Kona 4, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, yamemkuta ya kumkuta baada ya kubambwa mchana kweupe na mama mwenye nyumba wake akifanya mambo yanayosadikiwa kuwa ya kichawi, ambapo kamera yetu mara baada ya kufika eneo la tukio, mtaa wa KOMBOMASAI, kata ya Malolo, manispaa ya Tabora, msichana huyu bila kupepesa macho wala kutafuna maneno anafunguka yale yote aliyokuwa akiyafanya kwa maelezo kuwa ni maagizo ya bibi yake anayeishi Kona 4 huko wilaya ya Kahama.
Juzi alikuja bibi yangu kaniambia nichukue mchanga. Nilimuuliza mchanga wa nini bibi, nitakuja nikwambie nyumbani. Basi nimechukua leo mchanga. Dada akaniona. Yeye ni mfanyakazi wa
Bibi alikuja, alisafiri, alikuja hapa?
Amna, alikuja usiku kavaa nguo nyeusi, kaniambia nichukue mchanga. Nilimuuliza wa nini, hajaniambia, alisema tu kwamba nitakuja nikwambie nyumbani. Nimechukua mchanga, dada akaniona. Kaniuliza mchanga wa nini, kaanza kumwambia, nilimwambia chote kwamba alikuja bibi usiku. Alikuja juzi, kavaa nguo nyeusi, alikuja kusimama sebuleni. Nilikuwa naangalia TV, anakujaga nyumbani anamnyoa mama yangu nywele anaenda nazo. Kaanza kutengeneza dawa ile lakini ameshindwa.
Tukio hili la kusisimua limetokea nyumbani kwa Saidi Mlungula, ambapo mama mwenye nyumba ndiye aliyempokea msichana huyu kwa lengo la kutaka msaidie kazi za ndani. Hapa anaeleza namna alivyoshtushwa na kitendo cha msichana huyu.
Toka aje na kashaingia hedhi, toka aje lile tumbo silioni. Basi nikakaa. Siku moja mimi naendaga kwenye dua, nikaja nikachukua uzu nikasali nikamaliza. Nilipomaliza nikachukua maji yale ya dua. Tuliambiwa na shehe, maji unatokana na manuizi yako unaonuia wewe kwenye nafsi yako. Nikampa anywe, tuko humo jikoni. Nilipompa anywe yale maji ndio akaanza. Nikampa sukari, nilikuwa nimetoka mwanangu kaja akanipa, nikampokea. Nikampa sukari peleka ndani. Baada ya peleka ndani apeleka mlango ule chooni ule kule. Anaenda zake kwa store huko. Nikamwambia wewe vipi? Mpaka sasa tunamstua, kila kitu tunamstua toka siku alianza kubadilika. Ndio maana nikaamini kwamba sio kitu cha kawaida. Basi nikakaa naye kwa sababu nikasema ningeenda kumwambia mjumbe dada yangu kwamba huyu mtu mbona simuelewi, mimi nataka tu nimuondoe kwa sababu kila mtu anayekuja hapa lazima tumfahamishe mwenyekiti na wajumbe wake. Akasema hamna huyu kwa sababu ni Msukuma anatoka kijijini, sio kusema labda huyu ni ana tatizo lolote, achana naye. Basi kaa naenda zangu kwenda kwenye dua kila siku kila siku. Jana tukasoma kisomo. Wakati naingiza tu ile mizigo humu ndani, huyu mtoto akawa hayupo sawa.
Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwani msichana huyu kwa kinywa chake anakiri kuwa yeye si mchawi, bali amekuwa akitumiwa na bibi yake katika mazingira ya kichawi kutekeleza majukumu yao.
Sio mimi, sio mchawi, bibi yangu tu alionituma. Mimi aliniambia tu kwamba utakuja. Alikuwa aje mwenyewe achukue, nimwambie unakujaje sasa hapa? Utajua mimi. Niambia nitajua mimi, nitaenda na kwenda. Siku nyingine anakuja kwenye ndoto. Nakuja kunibeba ila lakini amenishinda.
Huo mchanga ulichukua ni nyayo ya mtu ama ni mchanga wa sehemu gani?
Uchanga baya kwenye chungu.
Ndio alikuelekeza hivyo. Kwa nini wewe ukusema hapana, mimi siwezi hiyo kazi?
Anipulizia kwa dawa.
Kuendelea kwa matukio haya katika nyumba ya Bwana Saidi Mlungula kukamfanya mama mwenye nyumba kutaka kupekua begi la msichana huyu, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kila nikisema nipige hatua kwenye begi lake hivi siwezi. Nikasema kwani kuna nini, mbona nafsi yangu haitaki? Ndio nikashika hili begi lake. Kushika begi lake nikasema huyu mtoto ana nini? Nafuta nguo ya kwanza, ya pili, akaniona, akaja. Dada, hapo kuna viatu vyako. Nikamwambia leo kuhusu uchukue viatu vyangu nani? Hapo nishaenda kumuita jirani yangu. Niliangalia mara kwanza nikakiona. Nikasema kwa sababu niko peke yangu, mtu unaweza umuelezea katae. Nikamwita jirani yangu, nikamwambia njoo, ndio tukamwita. Kuchagua tunaangalia. Unaweza kuweka shilingi 200 mia ngapi, hizo ni changamoto za maisha, mabinti watu wanakuja na changamoto. Basi nikachana navyo. Lakini sasa nikakuta viatu. Tukaona mimi na jirani yangu tuongee tu tumsii kwa sababu ni ndugu wangu leo na kesho maisha yapo. Cha kushangaza sasa nikamwambia hata ile begi silemi nakunguta nakuta huo udongo. Ndio sasa nikamwambia jirani yangu unaona? Ndio sasa jirani yangu sasa akabadilika panda hasira akamwambia tuambie ukweli. La sivyo tukupeleka polisi. Ndio akasema bibi yake anakuja Amekuja juzi akamkuta sebuleni mlango na kavaa nguo nyeusi. Ndo akaingia ndani na akaniagiza nichukue mchanga na uijia leo.
Doto Rajabu ni mwenyekiti wa mtaa wa Kombomasai. Hapa anaeleza namna wananchi wake wanavyokumbana na vimbwanga na mazingaombwe kila inapoitwa leo.
Kwa Masai kumekuwa na tabia hizi zinajitokeza tokeza kila wakati, lakini kwa sababu mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama huwa naenda na please haya mambo tunayamaliza. Lakini sasa nimeona imezidi, niona nianze kuita na waandishi wa habari. Taarifa nimepokea, nimejua na watoto wadogo wa shule. Mwenyekiti unaitwa kwenye nyumba ya mzee Saidi Mlungula pale, kuna nini? Njoo tu haraka. Kweli nilipofika mimi nikaingia ndani, wakaanza kunieleza kama hivyo walivyowaeleza, nikasikiliza, nikasema serikali haijui uchawi. Hebu tuamini sasa kama ni kweli huyu anaweza kuwa ni mchawi. Hebu chukua hivyo vitu. Huyu dada akaanza kulia kwa nguvu nyingi. Nikamplize na yeye, nikamwambia tulia, hakuna anayekupeleka polisi, hakuna anayekushtaki, uchawi hamna. Mjomba wangu yupo, ni mtu wa imani ya dini. Akaomba kwa maombi kimoyo, akasema mwenyekiti, usio na ngoja tuyachukue sisi tuyahifadhi, tuyatoe nje tuyaweke hapo. Kweli akachukua akaja akaiweka hapa. Changamoto ya kwanza, mjumbe wangu wa serikali alizulika paka akamnyoa nywele. Hii yawezekana ikawa na yenyewe tena issue hii. Huyu dada akasema mwenyekiti, hivi vitu bora ni vichome kuliko kuvichukua mtu. Tukivichoma haiwezi kutoa madhara, haviwezi kutoa madhara. Mimi hizo project zangu namtega nijue pointi. Yawezekana akawa sio mhalifu wa kishirikina au akawa kweli. Sasa kikuja kunishtua kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama kusema huyu dada mchanga nimebeba, nimetumwa na bibi, yeye mwenyewe kwa kauli yake ananiambia mimi mwenyekiti. Nikashtuka tena. Kumbe wewe hivi vitu unavijua. Bibi alikuja saa ngapi usiku? Saa ngapi usiku? Hao watu wamelala. Eh. Kwa hiyo uliongea naye wewe tu. Eh. Kasema kweli hiki kitu kinaweza kipo. Kwa hiyo niziwie tu huyu bwana asifanye chochote mpaka ulinzi na usalama nimalize nao wananchi. Nikaona niwaite nyinyi waandishi wa habari mje mvichukue hivi vitu vianze kuruka, watu wachoke kuja mtaani kwangu kwamba Masai kama watu hao ni washirikina wapo. Imekuwa mara ya tatu sasa hii.
Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa mtaa huu, tukio hili si la kwanza, kwani siku chache zilizopita Zena Hamisi ambaye pia ni mjumbe wa mtaa huu, naye usiku mmoja alijikuta amenyolewa nywele zote pasipo kujua alikwenda saluni ipi na kinyozi wake alikuwa ni nani.
Waliangusha wachawi pale vitu vya hatari, akajifanya kwenda kuvichoma. Akaihuka siku hiyo hiyo wakunyoa nywele akawa kama vile mzungu huyu hapo.
Niliamka asubuhi nikawa nachoma vitumbua. Nimemaliza kuchoma vitumbua, nikaitwa na mwenyekiti. Akanambia njoo hapa jirani pana nani tukio. Nikawa nimeenda. Nimefika pale tukakuta kuku, chungu, ushanga na dawa za kienyeji na ungo na kaniki. Tulivyofika akaja mchungaji akanambia vitu kama hivi tuvichome moto. Nikaenda jirani nikaomba kiberiti tukavichoma moto. Tumemaliza kuvichoma moto, nikaondoka nikarudi nyumbani. Nafika nyumbani kwenye nani koldo, nikakutana na mama mnene. Mimi nafanya hivi pazia, yule mama anageuka kuniangalia akanifyonza. Nikakimbia nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikawa nimeshikwa na tumbo la haja kubwa. Nafika chooni na chuchumaa, yule mama tayari kafika. Alichoniambia, aliniambia hivi, tulikoagizwa mlango hatuuoni. Sasa tunataka tupambane sisi na wewe. Kuamka kesho yake asubuhi nikawa kama vile sioni wala sielewi. Kila ninachokiangalia naona kama vile ni panya wadogo wadogo. Ikabidi kamtuma mtoto kwa mwenyekiti. Mpaka mwenyekiti anakuja kufika akakuta nimeshachanganyikiwa, nimeshaanza kuvua na nguo. Ndo mwenyekiti na mafundi jirani ndo kuanza kunisaidia na kunivika nguo na kunipa huduma. Yaani nilipoanza kuchanganyikiwa alitokea tu mama aliyokuja kuninyoa nywele tena kwa mkono. Sasa sikujua kama ulikuwa ni mkono, sijui ilikuwa ni kitu gani. Nilijikuta tu nywele zote zimenyolewa. Alafu kila nilokuwa nikimuuliza ananiambia sisi hatuoni. Alafu baadaye nimepokuja kupata akili nikajikuta sina nywele hata moja kichwani.
Kweli wahenga walisema kuwa uyaone, hawakumaanisha magorofa wala magari ya kifahari, bali ni yale ya kilimwengu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.